Ongea, taja sauti.
Sauti, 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 sauti.
Zainabu Athumani,
Mhm.
Unaishi wapi?
naishi kitongoji Majengo.
Mm.
Mm. Okay. Wewe ni mmoja wa walengwa wa TASAF, sio?
Hebu
Ndiyo,
Na unaweza ukatueleza kabla hujaingia katika mradi huu wa TASAF, unaweza kuona ni mabadiliko gani ambayo umeyapata mara baada ya kuwa umeingia katika mradi wa TASAF?
kwa kweli nashukuru tangu nimeingia katika TASAF. Mwanzo nilikuwa sina kuku, sasa hivi na kuku, na baadhi waliingiliwa kama sotoka, wengine nikawa nimewauzauza wale waliougua ugua, wengine tukala, na ile pesa nikajaribu kununua chakula na kukidhi mahitaji ya nyumbani.
kuku wangapi unao?
Kuku nilionao
Mm.
13, kuna wawili hawapendi kushinda nyumbani na kuna mmoja yupo kijijini, wanakuwa 14.
Mm. Angalia. Mhm. Na pamoja na kununua kuku umefanya nini kingine?
Nyingine ni kama kununua wavu na kutengeneza kabanda kama hako.
Mm. Mm.
Alafu huwa anachukua kama vile mchele hata kilo ngapi ngapi, nachoma vitumbua natembeza mitaani.
Mm. Una mpango gani baadaye?
Na mpango nije nipate kiwanja, ninunue kiwanja nijenge.
Mm. Mm.
So,
Mm. Haya ndiyo malengo yako ya baadaye.
hayo ndio malengo yangu ya baadaye.
Mm.
Na nina mwanafunzi
Mhm. Unamhudumia.
namhudumia.
Mm. Anasoma shule.
Anasoma shule.
Mm. Kwa hiyo TASAF ina manufaa yoyote kwako?
Kwa kweli nashukuru TASAF ina manufaa.
Mm.
Kwanza imenipa changamoto ya ufugaji ile kutuasa mfuge.
Mm. Mm. Mm.
Biashara, unajitolea unazalisha ile hela ukachukua unazalisha kusudi kusukume siku tena mpaka siku ile ya TASAF itakapofika.
Mm. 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 Na upatikanaji pia wa chakula nyumbani, kabla hujaingia kwenye mpango hali ilikuwaje na sasa hivi?
Ni tofauti.
Mm.
Maana kabla sijaingia katika TASAF nilikuwa napata mara moja au mara mbili, lakini sasa hivi kwa kweli nashukuru mara tatu kwa siku familia yangu inapata chakula.
Mm. Mm. Ndio. Na kuhusu watu wanaozungumza kwamba mradi huu wa TASAF haujasaidia lolote, wewe unasemaje?
Hapana.
Mm.
Huo mradi wa TASAF ingawaje ni pesa kidogo, ukijua kuipangilia itakusaidia.
Mm. Mm. Ndio.
Unapoichukua pale usitake uipeleke yote uile kwa wakati mmoja.
Mm.
Chukua kata pasenti fulani, buni kimradi kidogo kidogo.
Mm.
Kinakuwa kinaongeza mpaka siku tena itakapofika ile ya TASAF uchukua tena ile pesa.
Mm.
Mimi nashukuru kwa kweli inanisaidia hata wanangu hapa, huyu ni mwanangu, huyu ni mjukuu.
Mm. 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 Kwa hiyo unasemaje, maoni yako unasemaje kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais kutokana na mpango huu wa kunusuru kaya maskini, unasemaje?
Nakidhi mahitaji yao. Kwa kweli maoni yangu namshukuru rais wetu kwa huu mpango wa kunusuru kaya maskini, na namwombea maisha mengi, maisha mema kwa Mwenyezi Mungu apate kuiongoza nchi yetu ya Tanzania vema.
Mm. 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 Mm.
Iwe nchi ya amani na upendo.
Mm. Sawa, nakushukuru.
Haya, asante na washukuru na nyinyi pia.